Baba alipomaliza akapiga hatua na kuondoka. Alipotoka nikawa najiuliza, huyu kweli ni baba yangu au ni mtu mwingine kabisa? Nikajiambia, lakini kama ni mtu mwingine atakuwa ni nani? Mbona amefanana sana na baba yangu? Kila kitu, mwendo, kuongea, mpaka kutazama. Nikajiambia, au baba ameamua kutoboa sikio siku hizi mbili alizosafiri. Nikajiuliza, hivi mama amemuona baba sikioni? Au yeye anajua nini kuhusu hivi vitu viwili ambavyo baba anavyo na wakati anaondoka hakuwa navyo? Nikajiambia kuna haja ya kumuuliza mama kabla hapajakucha, kwa sababu kama yule atakuwa sio baba, hatuwezi kujua amekuja hapa nyumbani kufanya nini, na kama sio baba atakuwa ni nani, na baba atakuwa wapi mpaka huyu akaja hapa nyumbani. Nikajiuliza sana maswali yasiyo na majibu. Baada ya kama nusu saa, nikajiambia inabidi nikamweleze mama kuhusu hili swala. Nikajiambia lakini naweza kwenda kugonga mlango wa chumba chao akatoka baba, halafu nikashindwa kumuita mama atoke ili nizungumze naye. Nikajiambia au nimtumie message nimuombe atoke aje sebuleni nizungumze naye. Nikajiuliza vipi kama hiyo message ikaonwa na baba. Nikajiambia kwa nilichokiona kwa baba sitakiwi kuwa na woga wala hofu. Basi nikasimama nikafungua mlango, nikatoka moja kwa moja mpaka kwenye mlango wa chumba cha baba na mama. Nilipofika nikagonga mlango, nikasikia sauti ya baba akiuliza nani. Nikamwambia mimi. Baba kwa sauti ya ukali akaniuliza, wewe tena una shida gani? Mbona ulali? Una nini? Nikamwambia nina shida na mama. Mama naye kwa sauti akaniuliza, wewe una shida gani na mimi? Mbona unasumbua? Kidogo mlango ukafunguliwa, akatoka mama. Akaniuliza, una nini wewe? Una shida gani? Nikamwambia nina shida kidogo, tunaweza kuzungumzia sebuleni? Mama kwa mshangao akaniuliza shida gani? Nikamwambia naomba tuzungumzie sebuleni. Mama akaniambia twende. Akapiga hatua tukaelekea sebuleni. Tulipofika sebuleni, mimi kwa sauti ya chini nikaanza kumwambia mama, kuna kitu nimekiona kwa baba hakipo sawa. Mama yangu akaniuliza kwa mshangao, kitu gani? Nikamwambia nina mashaka sana. Mama kwa shauku akaniuliza, mashaka ya nini? Nikamwambia kuna vitu nimeviona vya kushangaza. Mama huku akianza kuwa na hofu akaniuliza vitu gani? Kabla sijaanza kumweleza akatokea baba akauliza, wewe una shida gani kwani? Mbona kama hueleweki? Una nini? Mimi nikawa nipo kimya. Mama yangu naye akawa yupo kimya. Baba akanisogelea karibu zaidi na kwa ukali akaniuliza, una shida gani wewe? Mbona sikuelewi? Mama akasema haeleweki kabisa huyu, sijui hata ana shida gani. Baba akaniambia na kuuliza kwa mara ya mwisho, una shida gani wewe? Nikamwambia sina shida yoyote. Mama akasema huna shida na uliniita hapa tuongee. Nikamwambia mama, basi tutaongea hata kesho, haina shida. Baba akawa kimya tu, ananiangalia kwa hasira. Mama yangu akamshika baba bega akamwambia, huyu ni mkaka mtu mzima, yupo chuo kikuu, kama ana shida yoyote ile atasema, Sio mtoto mdogo huyu, asitusumbue, twende tukalale. Mama na baba wakapiga hatua na kurudi chumbani kwao. Mimi nikawa nimesimama tu na waangalia huku najiuliza, ina maana mama hajashtuka chochote kutokana na kile nilichotaka kumueleza? Mbona kama hajaonyesha hata hamu ya kutaka kusikiliza kile nilichomueleza? Basi nikapiga hatua nikarudi zangu chumbani. Lakini chumbani bado sikupata usingizi. Hofu yangu kubwa ikiwa ni kwa mama ambaye yupo na baba kule chumbani. Baba ambaye bado nina mashaka na yale niliyoyaona kwake ambayo sikuwahi kuyaona kwa baba yangu kabla hajaondoka kwenda safari siku mbili zilizopita. Basi nikatafakari, usingizi ukanipitia. Kuja kushtuka nikasikia mlango wa chumba changu unagongwa. Nikaangalia saa ni saa 10 usiku. Nikaamka, nikajiuliza nani huyu? Moyoni nilikuwa nina hofu sana. Nikauliza nani? Nikasikia sauti ya chini ya mama akisema mimi, fungua. Basi nikainuka nikapiga hatua nikaenda kufungua mlango. Mama yangu akaingia ndani ya chumba changu huku akiongea kwa sauti ya chini na yeye akiwa na hofu. Akaniuliza, uliniambia una mashaka na baba yako, una mashaka gani na baba yako? Nikamuuliza, mama, hujagundua utofauti wowote kwa baba tangu amerudi? Mama yangu kwa mshangao akaniuliza, kuna utofauti gani? Nikamuuliza, kwanza yupo chumbani? Mama akaniambia amelala, we nieleze. Nikamwambia baba kabla hajasafiri mimi ndiye niliyemkata kucha zake kama ambavyo siku zote huwa nafanya kila kucha zake zinapokuwa ndefu. Sasa nilimkata na vidole vyake. Wakati namkata vidole vyake vyote vilikuwa viko sawa. Lakini leo amerudi, tumekula chakula pale. Wakati anaaga mnaenda kulala, nikajikuta nimemwangalia mguuni. Nikashtuka kuona kidole chake cha mwisho cha mguu wa kushoto hakipo. Mama yangu kwa mshtuko akaniuliza, hakipo? Kimeenda wapi? Nikamwambia hana, kimekatika na kinaonyesha ni kidole kilichokatika muda mrefu, kwa sababu hakuna kiashiria chochote kinachoonyesha kama kidole kile kimekatwa hivi karibuni. Kovu lake linaonekana kabisa ni kidole kilichokatwa muda, na sio rahisi kidole cha mguu kikatwe halafu kipone katika hali ile kwa hizi siku mbili ambazo baba alisafiri. Mama akaniuliza, una uhakika na hichi unachokisema? Nikamwambia mama, muda wote uliokuwa unaona nahangaika kuja kugonga gonga mlango wa chumba chenu, nilikuwa nimekuja kuhakiki kile nilichokiona. Nina uhakika. Mama akaniuliza, ina maana hicho kidole kimepona ndani ya hizi siku mbili? Nikamwambia swali hilo ndilo nililokuwa najiuliza, na kila nilipojiuliza ndio hofu ikawa inazidi kuongezeka. Mama akaniuliza, unataka kusema huyu sio baba yako? Nikamwambia mama, hapana, sijasema hivyo, lakini ni jambo ambalo linafikirisha hivyo, na kuna kitu kingine ambacho naona baba hakuwa nacho wakati anaondoka. Mama yangu kwa shauku akaniuliza, kitu gani tena? Nikamwambia hivi, Baba alishawahi kutoboa sikio kwa ajili ya kuvaa hereni? Mama yangu akaniambia hapana. Umemwona ametoboa sikio? Nikamwambia ndio, sikio lake limetobolewa, sikio lake la kushoto. Mama akaniuliza, una uhakika? Nikamwambia ndio, nimeona kwa macho yangu, na ndio maana nilikuja kugonga chumbani kwenu kwa mara ya pili na kukuita tuzungumze. Mama akaniambia, sasa huyu atakuwa nani? Hebu ngoja. Nikamuuliza, unaenda wapi? Mama akaniambia, hebu ngoja niende nikaangalie hivi ulivyonieleza, ili na mimi nithibitishe haya unayoyasema. Basi mama akapiga hatua kutaka kutoka. Nikamwambia kuwa makini na usimuulize chochote, kwa sababu ukimuuliza kama atakuwa sio baba, atahisi kuwa tumeshajua na anaweza hata kukudhuru. Mama yangu akasita, akarudi na kunisogelea, akawa yupo kimya kama anawaza kitu. Kisha akaniambia, sasa kama sio baba yenu, huyu atakuwa ni nani na anataka nini? Lakini mbona amefanana na baba yenu kila kitu, mpaka sauti? Hapana, huyu ni baba yenu bwana, sio rahisi awe sio baba yenu. Kwanza inawezekanaje mtu awe amefanana naye kila kitu? Inabidi tumuulize tu kuhusu hicho kidole na huko kutoboa sikio. Nikamwambia mama, mimi naona ni hatari sana kufanya hivyo. Inabidi tufanye utafiti, tujiridhishe kwanza kama ni baba au sio baba. Na kwenye hilo wewe ndio upo naye karibu zaidi, na wewe ndio una uwezo wa kumkagua vizuri. Mama akaniambia sawa, ngoja mimi nimkague. Nikamuuliza, kwani hakuna alama yoyote ambayo baba anayo tunaweza kuiangalia ili kuthibitisha kama ni yeye? Mama akawa yupo kimya, kama anajaribu kutafakari kukumbuka kama baba ana hiyo alama. Mama akatafakari kwa sekunde kadhaa, kisha akaniambia, baba yenu ana alama mbili na zote zipo mgongoni. Moja ni kovu liko kama tobo, alipataga jipu likamsumbua sana wakati nyinyi wadogo, lilikamuliwa kwa kuchanwa hospitali, ndio likamwachia hiyo alama. Na nyingine ni kinyama kama kisunzua, kipo hapa pembeni kidogo ya kiuno. Baada ya mama kusema vile tu, ghafla mlango wa chumba ukafunguliwa, akaingia baba aliyekuwa amevaa pensi huku akiwa kifua wazi. Mimi na mama wote tukashtuka. Baba akauliza kwa ukali, alikuja kukuamsha tena? Mama akasema ndiyo, alikuja kuniamsha. Baba akasema huyu ana matatizo. Kisha akaniuliza, wewe unavuta bangi au una shida gani? Mimi nikawa nipo kimya bila kumjibu chochote. Mama naye akawa yupo kimya. Baba akasema, huyu ukimwendekeza unaweza usilale, acha nikalale mimi, hawezi kunipotezea muda kijinga. Baba akageuka kupiga hatua kuondoka. Alipogeuka tukamwangalia mgongoni. Mgongo hauna kisunzua wala alama ya jipu.
Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.